Buche. Mwingine bado nitaitisha tu si Paris Zawadi. Mwingine hii Liliana Lugo. Mwingine. Ukiona nguvu utakuja mahali hapa, nitakuwekelea mkono na anointing hii, auende pale mbele ukapokee. Tengenezeni nafasi kwanza hapa. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Tengenezeni nafasi kwanza hapa. Yeyote aliyewekelelewa mafuta juu yake kwa maandiko alipewa uwezo wa kwenda kuwa mtu fulani. Kila mmoja nitamwanointi tu na uende pale nyuma tu, alafu nitatamka maneno ukiwa hapo nyuma. Nitakugusa na mafuta na uende pale nyuma ukatamke maneno. Oh. Sharti maisha ibadilike, sharti maisha ibadilike. Funga macho yako unapokuwa anointed tu.
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Ngoja, ngoja, ngoja. Haya, tuone kama utawaona watu. Kwa Yesu yanawezekana.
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 Kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa Yesu yanawezekana.
Oh, huo moto waenda, huo moto unaenda. Huo. Oh, yeah. Kwa Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu mwenye enzi na mamlaka utendee mambo ya ajabu. Zamu imefika, haki ibaki kwa haki, kila kitu kianze kuishua. Kazi inafanyika, kazi inafanyika. Lete. Umetoka? Haya, kama umetoka pata safari uende. Umetoka? Ametoka, mpateni aende. Kwa Yesu yanawezekana.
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 Kwa Yesu yanawezekana yote.
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Kama umeketi simama sasa. Oh, Baba ya achilia moyo wako sasa. Naenda kutamka maneno juu ya hiyo anga ambayo imetua juu yako. Hakuna atakayeweza kuzuia tena. Oh. Yale uliyatafuta miaka mingi ukayakosa yatajileta yenyewe. Yuko nabii alijificha, Ahabu alitafuta akatoka mpaka akajitokeza mwenyewe. Bwana Yesu, nainua wanao mbele zako hawa. Inua mikono yako juu, weka imani sasa. Bwana Yesu, hii anointing iliyotoa juu ya vipaji vya wana hawa naibadilisha kuanzia sasa iwe nguvu zako na moto na nira ya mbinguni, ya kwamba yeyote aliyepakwa mafuta alipakwa akawa mtu. Nami ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, badilishwa, badilishwa maisha, shida kwa ndoa, magonjwa, vibarua, badilishwa ukaachiliwe, badilishwa upone, badilishwa katika jina la Yesu aliye hai. Huduma zibadilike, ndoto zibadilike, mauti ibadilike, magonjwa yabadilike, kila kitu kibadilike, kila kizuizi, kila kizuizi, kila mipaka, maroho ya giza, maroho ya kuzimu, mauti kwa jina la Yesu, talaka, ndoa, mikosi, tabu, shida kwa huduma, ukosefu wa maombi, ukame, kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza moto, natangaza mito ya maombi, ninatangaza mito ya maombi, natangaza mito ya maombi, natangaza mito ya maombi, natangaza macho ya kiroho kufunguka, natangaza macho ya kiroho kufunguka. Funguliwa macho ya kiroho, funguliwa macho ya kiroho, funguliwa macho ya rohoni, funguliwa macho ya rohoni, funguliwa, funguliwa, funguliwa. Natangaza utasa ung'oke kwa tumbo, utasa maisha yako kuanzia leo, dunia mpya, mambo mengine tofauti, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oh, oh, oh. Kila tu moyo wako yanafanya kazi katika roho. Walipakwa hivi wakenda wakawa wafalme, akenda akawa nabii mkubwa katika ufalme wa Mungu aliye hai. Oh. Usiyafute, nitatamka kitu hapo. Nenda hapo nyuma tu, nitatamka kitu, usiyafute. Nitatamka kitu kitakuja juu yako. Majira haya yanahesabiwa kama asubuhi, yanahesabiwa kama masaa ya sasa, ila asubuhi itakapofika utaona nguvu hizi zinapofanya kazi. Oh, Yesu wangu, oh, Bwana Yesu, oh, oh, Yesu wangu. Achilia moyo wako vile ulivyo tu, kenda hapo nyuma, achilia moyo wako tu. Kwa nini usiweze kufikia maisha mazuri pia na wewe? Nani aliyekulaani? Nani aliyekulaani? Mbingu haikukuumba uwe hivyo. Ni mapenzi ya Mungu uwe hivyo ulivyo. Ni sharti uwe mtu, ni sharti uwe mtu. Nani aliyefanya uwe hivyo ulivyo? Kwani ulizaliwa kwa bahati mbaya duniani? Mbingu ni mwamuzi wa yote. Yanaamuliwa leo, yanaamuliwa leo, yanaamuliwa leo. High Court ya mbinguni inaamua leo, inaamua tu. Enda hapo, zama, achana na simu nini, kila kitu weka kando, funga macho yako tu hapo ulipo. Naona vitu vikifunguliwa katika roho, naona vitu zikifunguka katika roho zile, uone kile kilicho juu zaidi.
Watu wakipewa vitu na malaika wa Mungu tu. Hakika hata kama uko nje, ingia ndani. Oh. Yeshua. Achilia moyo wako hapo ulipo, yanafanya kazi hayo. Kana kwa mwanadamu. Kuna kitu utakiona kuanzia kesho hapo kazini na asubuhi, utakiona tu. Oh, wezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu
Yasiyowezekana kwa mwanadamu wezekana.
yasiyoweza kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wezekana
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Wezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Wezekana kwa mwanadamu,
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
Yesu, kwa Yesu,
Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
Yaliyowashinda wazazi, kwa Yesu yanawezekana. Wezekana kwa
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Yawezekana kwa mwanadamu,
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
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 Kwa Yesu yanawezekana.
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 Usinyamaze hapo nyuma, tamka maombi sasa tofauti, tamka hapo ulipo. Kuna nyota hata za huduma zinazaliwa hapa hapa. Oh, kwa Yesu inawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, yanawezekana.
Mwanadamu kwa Yesu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Yawezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Iyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, yanawezekana.
Kwa Yesu yasiyowezekana kwa wazazi, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Iyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yanawezekana.
Kwa Yesu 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 yawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Tamka maneno pale ulipo, usinyamaze kimya. Tamka maneno tu pale ulipo, usinyamaze. Tengeneza maneno ya maombi tu pale. Kuna kitu cha tamka na kinaenenda kuwa, kinaenenda kuwa. Oh. Kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Inawezekana. Inawezekana. By force, by fire. Kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Muleteni hapa, huyu anauliza wewe pastor ulitoka wapi? Tafuteni nafasi pale mumweke kule. Kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Unaweza kukataa vitu hapo ulipo, maana nimekupa kitu fulani kwa anga yako. Unaweza kukataa vitu fulani hapo ulipo. Wezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Hakuna anayeweza kuzuia mbele za nguvu za Mungu aliye hai, hata kama aliongea nini. Wezekana. Na mimi wote wa maisha huu. Wezekana. Hata usiwe na shaka na watoto wadogo, usiwe na shaka tu, wacha ifanye kazi juu yako, utaona vile kizazi chako kitaenda tofauti. Oh, Mungu wangu, komanda wa vita.
Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda, komanda. Nani mwingine hajasikia jina lake kule? Christine Kahindi, nimelisoma hapa. Ama anaitwa kuna microphone moja msizime. Unaitwa Martha. Martha Riziki. Mwingine nani? Stella. Priscilla. Tazama, tazama, jicho la Mungu likutazame, jicho la Mungu likutazame. Ewe uliyehukumu mtu kwa makosa, hiyo damu ya Yesu kuanzia leo, hiyo damu ya Yesu, hiyo mafuta, hiyo damu ya Yesu, iwe damu ya Yesu, iwe damu ya Yesu. Laana ya babu aliyekufa, laana ya babu iliyokufa ibadilike, ibadilike, kilio kibadilishwe kwa jina la Yesu. Natamka in the name of Jesus, badilika kilio kwa kicheko, kilio kibadilishwe kiwe kicheko, kibadilishwe, kibadilishwe, mauti ibadilike iwe uzima. Aliye mgonjwa anayengojewa afe, kwa hiyo anointing katika jina la Yesu aliye hai, kusipatikane mauti wala Natangaza nguvu za Mungu kwenye mafuta in the name of Jesus. Kibali kipya. Natangaza kibali kipya. Natangaza mtazamo mpya. Natangaza new chapter. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa. Natangaza madeni ing'oke. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kuolewa na kuoa in the name of Jesus. Kuolewa na kuoa katika jina la Yesu aliye hai. Funguliwa, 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 funguliwa. Safari za nje funguka katika jina la Yesu. Funguliwa, natangaza kufunguliwa kwa hiyo anointing iliyokuwa juu yako, hiyo nyota yako ifunguke, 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 ifunguke. Nyosha mikono yako, inafunguliwa, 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 inafunguliwa. Eh, Yesu, inafunguliwa. Oh, fadhili zako Yesu ni za milele, utukufu wako Yesu ni wa milele. Wewe unayebadili nyakati na majira, Bwana Yesu, unaondoa nyakati za kiangazi, unaleta nyakati za mvua, unaondoa nyakati za ukame, unaleta nyakati za mavuno. Oh Yesu, iwe mavuno kwa mtu, iwe mavuno kwa mtu. Nyakati za jangwa zibadilike na mavuno yaanze kufunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Hata aliye nje ya Kenya hii, huko huko aliko, Roho Mtakatifu wa Mungu, badili mapito anayopitia, badili mchana wa leo. Natangaza kubadilishwa kwa mapito yote katika jina la Yesu aliye hai. Mapito kazini, mapito maovu kwa ndoa. Kwa hiyo anointing iwe nguvu mpya. Kwa hiyo anointing usizuiliwe. Kwa hiyo anointing, mamlaka ya mbingu ituwe juu yako. Achilia moyo wako kuoshwa sasa kwa damu ya Yesu. Ni kuoshwa kwa damu ya Yesu. Ni kuoshwa kwa damu ya Yesu. Ni kuoshwa. Oh! Naona mchawi anazoma yenda zake huyo. Funga macho yako, inatendeka katika roho. Oh Yesu. Oh Yesu. Hautazuilika tena. Natangaza kuenda bila kukwama. Natangaza sauti ikuwe na moto ukiomba. Kuanzia sasa ni kibali kipya, maombi iwe na cheche za moto kwa jina la Yesu aliye hai. Maombi yawe na cheche za moto. Kamate huyu. Oh, ngoja tuanze na wewe. Mwekeni kidogo kando huyu. Sogezeni hapo. Na wewe unaongea kama nani? Eh? Kuanzia leo ushakamatwa. Ushakamatwa. Funga macho yako pale ulipo. Bwana Yesu, natangaza kufunguliwa. Natangaza mipaka isiyozuilika iliyojawa na walinzi wa mbinguni kwa kila kizuizi kwa maisha ya mtu. Kuanzia leo, jeshi la malaika Mikaeli wafanye kazi katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza kufunguliwa, natangaza kibali kipya, natangaza uwezo wa mbingu in the mighty name of Jesus. Kila kazi iliyostahili kwenda kwa mtu ikakwamishwa njiani kupitia kwa anointing hiyo, hiyo kazi ije, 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 ije juu yako, ije. Oh, yaletwa, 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 yaletwa. Eti uweze ajiriwa, eti uweze panda ndege ukaenda. Hiyo yaja. Hiyo malaika Mikaeli, jeshi la vita. Natangaza mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko yaletwe, yaletwe. Miaka, mwaka uliokubalika mbele za Mungu na nyakati zilizokubalika mbele za Mungu. Oh Bwana Yesu, ninatangaza mtazamo mpya kuanzia leo. Ninatangaza mipango kufungua kuanzia leo. Hiyo Ambacho kilikwamishwa zamani kiitwe, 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 kiitwe kije, kiitwe kije kwa hiyo familia, kiitwe kije, kiitwe kije, kiletwe, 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 pesa ziletwe kwa mikono yako. Anointing huvuta mengi. Yohana alienda akahubiri kwa msitu na watu wakamfuata, maana anointing iliwaita. Hiyo anointing iite, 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 iite kitu kwa maisha yako, kije, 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 kije juu yako, kije juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Thank you Holy Spirit. Mshukuru Mungu sasa pale ulipo. Tengeneza maombi sasa. Vimeletwa. Funga macho yako, ambie Bwana ni asante sasa. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante kwa ukombozi. Asante kwa ukombozi. Asante kwa nyota hii. Asante kwa kibali kipya. Asante, vita umevipiga, umevimaliza kwa wema wako na fadhili zako. Ushindi ni wako Bwana Yesu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe? Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante sasa. Anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru Mungu. Bwana Yesu, nina anointi nguo hizi ambazo waliyevaa nguo hizi akawa wafunguliwi kuanzia leo, ikiwa ni nguvu na connection za kuzimu, na naachilia nguvu zako na uwezo wa jina lako kuanzia sasa. Naachilia moto kwenye nguo hii katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto kwa jina la Yesu aliye hai. Nateketeza kila connection za nguo za wachawi, devil worshiper, Freemason, Illuminati katika jina la Yesu aliye hai. Chomeka na moto in Jesus name. Mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu. Kwisha, kwisha, kwisha. Mwambie Bwana ni asante kwa maisha mapya na kibali kipya na mtazamo mpya. Si mwingine tena nitakayeishi, bali ni wewe utaishi ndani yangu. Ni wewe Mungu utaishi ndani yangu. Mwambie Bwana ni wewe tu utaishi ndani yangu. Thank you. Asante Mfalme. Asante kwa kibali kipya. Asante kwa nguvu za mtu anaenda kuwa. Asante kwa mama yule. Asante kwa kijana yule. Ninatangaza ukombozi kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye hai. I set you free in Jesus mighty name. Maagano gani wewe? Una maagano gani? Una maagano gani? Gani?
Tokea juzi mnanifuatafuata tu.
Una maagano gani?
We,
Hebu tuongee. Una maagano gani? Unani wewe? Unani? Pepo inaweza ikawa jeuri namna ile, ukiuliza imefunga nini, atakwambia alifunga kitu kidogo tu. Aidha ndoa ama alifunga maisha. Ulifunga nini?
Hii.
Ulifunga nini? Ulifunga nini? Hutaki. Ulitoka wapi? Ulitoka wapi?
Ukijua tu.
Huyu unamfuatia nini? Huyu unamfuatia nini? Ni nini unamfuatafuata nacho? Hata afya umemfunga. Unamfuatia fuatia nini? Unamfuatia fuatia nini?
We, una kelele.
Bwana Yesu, ninamfungua nafsi hii kwa mamlaka na nguvu za Mungu aliye hai, kwa karama yako uliyonipa. Ninakata kata kwa upanga wa Roho Mtakatifu, ninavunja vunja kila nguvu zote. Tii karama na uende saa hii. Tii karama na uende.
We.
Ninakung'oa na mizizi yako. Ninakung'oa na mizizi yako. Na kung'oa kwa mizizi yako yote.
Ninakukusanya kwa nguvu za Mungu aliye hai. 1 2 3 4.
Wapi? Siendi.
Unaona hao? Hao unaona?
Siendi.
Hao unaona?
We,
Hao unaona?
nilimpa nyoka huyu.
Ulimpa nyoka kwa tumbo. Wapi? Mguuni. Nimefikiria umefunga vitu vingine, kumbe ni nyoka ndio unafanya ujeuri wote huu. Na nini nyingine?
Ndoa yake.
Ndoa yake.
Wasikilizani
Unaona zile pepo jeuri. Jeuri na alichofunga ni kidogo. Nini nyingine? Ndoa na nini? Kazi. Uhai ama ulikufa? Eh? Uhai. Unaitwa nani?
Oh.
Jina la Yesu. Unaitwa nani? Kuanzia leo nafungua ndoa yake. Naifungua.
Kuna magano.
Ninaifungua.
Kuna magano.
Kuna maagano. Oh, gani? Uliweka maagano gani? Pesa ngapi? Pesa ngapi ulizowekewa ndio ukafunga ndoa?
Sitaki.
Eh? Wajua amekujalipa hapa. Wajua amekujalipa hapa. Wajua amekujalipa hapa. Eh? Mguu gani ulioweka nyoka? Eh? Ni mguu gani ambao uliweka nyoka?
Right.
Wa right. Mguu wa right ni huu wa huko. Bwana Yesu, ninang'oa huyu nyoka na mizizi yake.
Yuko hapa.
Ninamng'oa na mizizi yake. Namng'oa na mizizi yake. Ninamng'oa katika jina la Yesu. Haya, mtazame macho. Mtazame huyo nyoka kwa mguu wako. Kuisha. Kuisha. Kufa nyoka. Kuisha. Hiyo ndoa ninaifungua kwa damu ya Yesu. Nafungua hiyo ndoa kwa damu ya Yesu. Naifungua hiyo ndoa kwa damu ya Yesu. Naifungua. Hebu tamka, uliwekewa pesa ngapi? Tamka, uliwekewa pesa ngapi? Ndio maana hutaki kutoka.
Ah.
Hizi ndio zile pepo huwa zinatolewa dhabihu, unatoa haing'oki mpaka ipewe dhabihu yake. Uliweka dhabihu ngapi? Eh? Ngapi?
Si nyingi.
Si nyingi. Kama ngapi? Ni maelfu ama ni mamia? Eh. Ngapi? Zitaje basi haraka. Zitaje haraka.
Sitaki. We.
Hutaki. Hutaki. Mwisho.
We.
Aweze kutupotezea wakati. Ninatamka kwa neno la Mungu aliye hai kuanzia leo na kwa nguvu za madhabahu hii ninakufungua kuanzia sasa. Ninakufungua kuanzia sasa, na kufungua kuanzia sasa. 1 2 3 katika jina la Yesu. Macho ya mjeni. Tosha. Ngoja huyu.
Na kitu chochote.
Ile nguvu itakayomsafirisha ndiyo nguvu itakayokufilisi ukimfuata. Bwana Yesu, namsafirisha kuanzia sasa na nguvu na ufalme wako, ninamwanointi kwa damu yako. Tosi mpaka wayo. Enda sasa.
Hata kama hicho chungu changu umenipiga, lakini umeniua, lakini mimi siendi kwa msichana.
Hauendi hata kama nimevuta vuta nyungu yako.
Waambie umeniua, umeniua kabisa kwa sababu kila kitu changu kiko kwa hicho chungu.
Mwangalie. Piga Yesu makofi.
Nimekuuliza mimi watakaje? Huyu msichana nimemwachilia, lakini bado alifatafata tu.
Oh, msichana utamwachilia.
Lakini maombi yote alikuwa akiombewa huyo, kwa tumempatia TB. TB alionia ushirikina.
Na sahihi.
Mtoto.
Sahihi hana TB.
Imekuwa akienda kwenye medical yapatikana kifua cha mapafu yake yako na maalama alama.
Sahihi.
Kumbe hata si kitu chochote, ni sisi tu janga yetu.
Sahihi iko ama hakuna?
Sasa hakuna kitu chochote, na nimekwambia hata kisafiri huyo hawezi kwenda dunia.
Pigia Yesu makofi.
Cha kushangaza itakuwa mete, wamefanya medical na hajaenda embassy, lakini yeye ameenda embassy sasa yuko medical.
Haya.
Na kipata medical yuenda zake. Kwa nini afanye yeye?
Sio twanga makofi.
Kwa nini?
Tosha, nyamaza, nyamaza, nampa.
Haendi.
Na hata akaenda huko kwao itakuwa ni mauti.
Nataka uchague moja.
Itakuwa huko kwa sababu ya ndugu yake.
Sikiza, nataka uchague moja. Kama utamzuia asiende ama ataenda, nataka uchague moja useme. Simama kwa msimamo mmoja, maana mimi niko na mmoja hapo. Gani unataka? Wewe unakuwa nimekupiga na magonjwa kila kitu, nimekuharibu haribu. Nimekuumiza. Nimekuumiza umiza kila kitu. Chagua moja utamke. Kama bomu inaungua kwa kifua. Hiyo. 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 Chagua moja. Hakika amebebwa na nguvu, amepigwa na rungu. Tamka gani unataka? Mfungeni leso hiyo. Mfungeni leso ya miguu. Tukimaliza huyu tunakuja kwa yeye.
Aje, walikukulani mimi na wewe.
Bwana Yesu, ninamsafirisha kwa nguvu na lift ya madhabahu hii. Kwa miaka 2 na miezi 8 umbali huu umenifikisha. Ninamvisha hii neema kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai.
Nifungule.
Safiri uende. Yes.
Niache nimsafirishe, usijue.
Yes.
Niache nimsafirishe.
Namsafirisha kwa nguvu za Mungu aliye hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Niache nimsafirishe. Niache nimsafirishe. Na hata maliza hata mwezi ataenda. Niache.
Hata Mungu ninayemwabudu ana nguvu kuliko. Si lazima msafirishe, namsafirisha kama nabii wa Mungu. Mtazame. Umeongea kufuru, mtazame sasa. In the name of Jesus. Enda. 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 Ingekuwa hakuna mtu amewahi kusafirishwa na madhabahu hii ungezuia. Lakini vile kuna watu wamesafirishwa na madhabahu hii kwa jina la Yesu aliye hai. In Jesus name. Kisha leteni hawa wanaotukana. Hawa wanaotukana. Leteni hapa.
Mkazangwara
Haya, mtoto wake na mkaza mwana huyu aje hapa. Wako wapi?
Usiwehe we, usiwehe.
Njoni tufukuze hizi aibu.
Usiwehe, usiwehe we, wariche huko. We, ni aibu hiyo.
Mama Neli, ndio kwenu huyu. Dadako. Huyu ndo mzee wenu Matandi huyu.
Usibananga, bananga.
Pigani Yesu makofi. Ndio huyo. Haya mzee Matandi, taja maneno yako.
We aiye we. Ah. Era iye mino, ni shakani mimi. Ni shakani ka.
Uliwafunga nini hawa watoto wako na wakaza wanao?
We. Anangu haha kwa jala mwenye ni aibu tu anjine mwana wa mwene hu na mkaza mwana.
Unasikia aibu inatajwa hapo.
Nasikia. Anangu
Ngoja tulia hapo. Ngoja, watoto wako wako wazaa mwenyewe hapa na wale wengine si wako.
Ni aibu tu ara wajine ni anangu mjine mwana wa mwene hu mjine mkaza mwana wa mwene. Aso zinamba ni zihaze si aibu hiyo.
Uliwafunga nini?
Anangu. Anangu mimi atasiafungire mulomo wangu tu. Namba nangu senzi wa halwe senzi wa ende osi wanda halwa ha.
Unasikia? Oh.
Na vinakala.
Na vinakala.
Vinakala unacheza na mimi.
Una uchawi ama una nini?
Sina mtawi mimi na mlomo wangu tu.
Hauna uchawi. Ni mdomo wako tu.
Mlomo wangu na vinakala tu.
Unajifunza kitu hapo. Kumbe maneno yana karama.
Gozi mwe hayuyuwe.
Huyu naye umemfunga nini?
Sitosha mimi sitosha.
Hautoshi.
Sitosha.
Unamweza huyu?
Kwa mame sitosha.
Huyu humwezi.
Sitosha baba.
Kwa nini hutoshi?
Ubananga. Ubananga kabisa.
Humwezi, si ndio?
Simuweza.
Mama, nikupe nguvu upige babako.
Usiende video, usiende video.
Njoo chukue nguvu upige babako. Ama unaogopa? Nilipiga babangu sasa ana wiki 3 haoni.
Bana kwani ninaleta mino.
Huyo
Baba nimemweza.
yule umwezi kwa nini? Hebu mtaje. Kwa nini umwezi? Ana nini?
Enga namuweza ho kijana gana la.
Lakini sasa umwezi. Mpendwa, hapa mahali ulipo uko mahali pazuri. Mwambie mwenzako uko mahali pasawa.
Unaona
Utashinda babako, mamako, ndugu zako hawatakuweza. Aya, sikiza. Huyu ninamfungua na ninampa nguvu, atakupiga utakufa.
ana voya tu mimi na mala ni voye msamaha tu basi.
Nataka ombe msamaha.
Basi msamaha tu ka.
Nini na hebu la boli yafanya.
Ni kwa chile baraka na kuwa halwe wafungukiwe.
Haya, wape baraka, wape baraka.
Ana
Inuka, inuka uje upatie baraka huyu. Hawezi kwa nini? Piga Yesu makofi. Amevunjwa vunjwa hata kuondoka hawezi ondoka. Kuanzia leo ninakufungua katika jina la Yesu aliye hai. Nakufungua kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatoa hiyo karama ya maneno iliyotamkwa juu yako. Ninakukusanya kwa nguvu za Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Kwisha. Amka, ushafunguliwa. Piga Yesu makofi wa wote wawili wana haufanani. Leta huyu tusikize habari zake hapa. Haya, tamka na wewe unani? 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 Unani wewe? Oh, mle tena huku ngema vuta hivi. Haya, badilisheni pole pole. Haya. Unani wewe? Uliwafunga wasiolewe. Uliwafunga wasiolewe. Wakiwa hapo nyumbani wasikia raha. Wewe ni nani? Nyanya ama babu? Wachawi wachalani. Unyanya ama babu?
Nino tasimtai.
Ulifanyaje?
Simtai.
Si mchawi ulifanyaje? Uliwarogaje hao? Ama ni nyinyi wa kutamka maneno ya laana?
Oh no.
Oh. Kumbe ni hao. Ulifunga wangapi?
Osini afungahe osini.
Hao ni dada zake huyu walifungwa wasiolewe. Wanapeleka wachumba, wachumba wanaenda kabisa warudi.
Osini mana chumba na kama ndahalwa.
Unaongea kama nani?
Babia naongea kama nani?
Kama baba yao.
Wewe anao dakusa ni anao.
Wewe unawahitaji hao?
Ima bagi haha matu.
Wewe unawahitaji?
We
Ninawafungua kuanzia leo. Nawafungua kuanzia leo. Nawafungua kuanzia leo. Hii raundi hii haitazuilika angani. Ninawafungua kwa jina la Yesu aliye hai.
na herekani we.
Wote. Wote ninawafungua. 1 2 3. First born. Nafungua mchumba wako.
Iye beda kata halwa kamare na mabira. Aku matu.
Haya, mtazame mchumba wake sasa hivi. Ndio.
Mama nyumba hana.
Oh.
Mama nyumba.
Anakuja alafu unafunga.
Iye pani au kare na mimi ngere pona ni senya sedap.
Oh, wewe uko hapo kwa boma.
Inoje mganga.
Kumganga. Madhabahu yako inaendeleaje?
Kaka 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 kira kaka kaka disikira kabisa.
Jibu swali langu, madhabahu yako inaendeleaje?
Kaka.
Iko vizuri? Unaona hao wanaoifuata.
Kaka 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 kira kaka.
Wewe sikiza, sikiza.
Kana mama kasikira yuno yuno.
Hao unawaona?
Sina haja naye kama yuno.
Sikiza.
Sina haja naye.
Wajua uko wapi hapa?
We.
Sikiza, hao unawaona? Unawaona hao?
Baba sisi mahalwano wako. Sisi mahalwe.
Mbona hutaki kuangalia na wanafunguliwa? Bwana Yesu, ninawafungua kuanzia leo. Mwanzo 2:18 ukasema sio vema mtu awe peke yake, utamfanyia msaidizi kwa neno lako.
Anda bagi video oh mali kena kuzamarigis bamba.
Tazama ninawafungua.
Abatera akampigira simu madasha ya akamtumira message. Sasa kura ni pesa.
Alafu ukasemaje? Kumbe umeona mpaka simu. Ukafanyaje alafu? Ngoja. Ukafanyaje?
Aha, zamaba zaku kuhira ide akatwa kwenda kumau kuko.
Huyo mwenye alikuwa anaje huku kamtupia liduda akaenda kwao. Unasikia maneno.
Manye karengo.
Ili asije hapa. Kwa nini asije hapa?
Abona kana baba ka yorosini.
Nawe ulikuwa unajua. Mbona umemruhusu akaenda kule? Mbona umemruhusu akaenda kule?
Kusikira sisi mahali.
Swali ni mbona umemruhusu yule akaenda kule asije hapa?
Iye namanya kana mo kuko watu za foya ha na vitumshi.
Akuteta nyumbani tie pasta wa.
Piga Yesu makofi. Hamjapata hizo habari. Amemruhusu yule mwingine aende kule kwa sababu huyo pasta wao alienda kaomba hapo kwa boma na hana moto. Wakaona aende kule asije hapa, maana hapa kuna moto atafunguliwa. Haya. Ni nini na nini umebakisha? Maana nawafungua sasa hivi. Tamka nini na nini imebaki? Hakuna.
Unanoni we?
Hakuna. Mshikeni mikono.
Ano na malo
Mshikeni mikono.
Mwezi wa hapo zilikuwa na voyewa. Uko kazani kwa bombololo.
Huko Bombolulu. Bwana Yesu anawafungua.
Emukuluwe, emukuluwe.
Kuanzia leo. Kuanzia leo.
Emukuluwe kwenda kana.
Sikiza.
Na kwamba takize mwana mlume apa
Ngoja atamke amalize. Weke microphone. Atamke amalize.
ni mara ya gambaro ya no ya ma
Ni mara ya tatu kuleta kupeana tarehe ya kuja lipa mahari.
nakaza.
Alipokuja ukamfurusha aende kabisa.
Tangazo na patani ukongo taka wiki.
Alienda akapatwa na ugonjwa. Huo ugonjwa ulitoka wapi? Ni wewe?
Za kwamba
Ni wewe uliyemtupia ugonjwa.
we mino.
Nini nyingine? Maliza tuanze kazi. Tamka, maana usipotamka nikikuwekelea mkono na ngoa hiyo. Hicho kifungo na kingoa.
Kaka mwenga kubalia hale vivi mala shokwapa.
Oh. Ni nani huyu?
Ikasha kaka kafaha kaka kahahuka.
Mama mzazi, babake mzazi.
Kaka kahahuka kana zikaka shindani.
Ndio mwenye anataka apeane mkoba kwa mtoto wake mmoja.
Ndo sina haja naye kamare.
Ndio kama ni kuolewa waolewe.
Ne hale zindonga. Akikala zindonga kunelewana tanze mandahali.
Oh. Ziko mkono gani hizo ndonga zako?
Baba kokaka ha. Ikaza
Nipe mkono. Hakuna wa kufanana na Yesu. Kufanana na Yesu. Na wa kufanana na Yesu.
We.
Oh. Oh. Mzuie, mzuie hivi vidole, hivi vidole huko. Haya. Nguvu zako ziko hapa. Kwa nguvu za Mungu aliyekuwa, ninasambaratisha uchawi wako. In the Jesus. Tuone kama washaomba wakafilisika, wakaomba wakashindwa, tuone Mungu wa madhabahu hii. Bwana Yesu, ninaachilia moto wako na nguvu zako, ninapasua hii tunguri, ninapasua hii nyungu, ninaivunja vunja mzee huyu, ninampiga na nguvu za Mungu kwa shingo na moto. Ninakuvunja vunja, ninakuvunja vunja kwa nguvu za Mungu, na kuvunja vunja kwa nguvu za Mungu. Ulizaa watoto na unawafunga mwenyewe, kiumbe uliyelaaniwa. Ninakulani kwa nguvu za Mungu aliye hai, na kwa uchawi wako huu ninakupokonya. 1 2 3 4 5.
We.
Twende.
Namala mahalo kirani kudumoni hani.
Kwisha.
Ina mwa kilume ya.
Kwisha kuanzia leo. Kuanzia leo ni watoto wako, ila kwa mamlaka ya nguvu za Mungu aliye hai ninawafungua.
Mami ya zane na tani kabisa.
Kwisha. Usiweke microphone, ngoja. Wanafuata wanafunguliwa.
Mami ya zane na nacho. Safu jo.
Oh, unajiamini? Hiki unakiona kile kinaendelea hapa?
Kigongo cha mduru macho.
Tuone. Twende kazi. Madhabahu dhidi ya madhabahu, nguvu dhidi ya nguvu.
Unaenda kono adzungu kukala mahali.
Tuone.
Onduguza na baba mshere mahali wa hamzini.
Mbona unakwepea? Mbona unakwepa? Mbona unakwepa? Una shuhuda? Kama una shuhuda nami nakupa shuhuda. Yesu alishinda mauti. Uliumba. Yesu aliumba, hakuumbwa, na wewe uliumbwa. Kama una nguvu, kama Mungu, tuone.
We. Onduguza na baba mshere sini mahali na mana kuzaho.
Haya.
Bega fuja. Mwenye mazanu zamara ni.
Tazama hii tunguri yako. Tazama hiyo tunguri.
Salama mwenye zanu zamara ni kani.
Tuone hiyo tunguri yako.
We.
Kuna kitu kilikuwa kinafanyika. Fungua mkono. Hata kama ubaba ya mtu hakuna kitu unafanya. Bwana Yesu, umenipaka mafuta kufungua kila kifungo. Umenipaka mafuta kufungua. Umenipaka mafuta kufungua. Umeni anoint ili nifungue, na kwa jina lako nafungua wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho katika jina la Yesu.
Iyo hahupeluka kukala hapa.
Oh, bado watatu.
Iye nyota iye.
Huyo watatu. Watatu nani ni huyu? Yule akaja kule nyumbani. Lete mkono tena. Huo wa right wa kitunguri.
Yuyu salama de kundani honga iye de mwanangu waha.
Salama ndo sitakupokonya.
Iye de mwanangu waha una nyota iye nyota iye.
Ashakubali tayari yule watatu. Umeruka kwa Salama. Anaitwa nani huyo mwingine? Anaitwa Saumu. Ah, tuone.
Wahiri na irini
Uzuie mkono, nipe mkono.
wahauni
Nafungua Saumu na Salama kwa pamoja wote.
awe.
Na wakufanana na Yesu.
Alikuwa pengine na masini
Haya. Bwana Yesu, umenipaka mafuta kufungua na ninamfungua Saumu na Salama.
we. Alikuwa kufanya hali
Ninawafungua. Ninawafungua. Ninawafungua.
na kwa mapenzi
Ninawafungua. Mzee huyu afe kabla aletewe wakwe hawa. Ninawafungua.
Kwalero kama cheruni
Nimefuta hiyo laana yako yote kwa maisha yao.
unakutafuta nani sasa?
Kila kitu nishachukua hapa. In the name of Jesus. Kila kitu ishaenda. In the name of Jesus. Hai, watazame. Atuambie amebakiwa ngapi?
Goza tanga safi.
Piga Yesu makofi. Wote washafunguliwa. Nataka tuanze mimi na wewe sasa. Nishikeni mikono tupambane naye. Chalani itajua kuna Mungu aliye hai. Umenifuata kwa madhabahu yangu.
Nasafiri bila kuhenza sana.
Piga Yesu makofi.
Sana.
Huyu ndo anasafiri tarehe 17. Waliofunga safari yake mpaka sasa visa ikatoka tarehe 17 mwezi wa 9. Ni lini?
Bora naona nafikira raha sana.
Hausikii raha? Wasikiaje? Kitunguu ama tomato? Eh? Sema kama unasikia kiasi.
Usinipandishe hasira mino.
Unasikia maneno? Ukipanda hasira utafanyaje? Unasikia kitunguu ama kiasi? Ukimwangalia sura yake hapo ungecheka vile anafanya. Yaani amesinywa kusinywa. Angalia. Babake anafanana na sura hii. Maana inakuwa ni babake.
Mimi na sura mbili tanrisha.
Yesu makofi. Kumbe ana sura mbovu mbovu.
Ai ngetu manahenda gundo.
Anafanya kuangalia juu juu.
Ala kaka kakasikira kaka hohoka. Yuyu salama kasikira yumoho yuyu.
Kisha anaenda anasafiri. Kisha nami nakutangazia vita juu ya jeshi la mbingu na juu ya Mungu wangu aliyeniita. Ninakutangazia vita juu ya Mungu wangu aliyeniita. Malaika wa mbingu, jeshi, kuanzia leo ni madogo sana.
Mambo matu.
Unajiamini? Ni nini unajiamini nacho? Nini unajiamini nacho? Hebu taja kile unakiamini.
Basi mimi haki yangu ni hosi baba yetu.
Uko wangapi?
Wairi tuna ndugu ya zombo ambuzewa.
Zombo na Mbuzewa, nyote ni wachawi.
Akafuata isi. Omlomo haki yetu basi.
Uzuri nishawafungua watoto wangu.
Mulomo haki yetu basi.
Basi leta damu ya Yesu tubadilishe kinywa chake kitofauti.
Akafuata.
Nimefikiria una uchawi, kumbe una karama ya maneno. Bwana Yesu, kwa kipawa chako nabadili maji haya kwa damu yako, yabadili kinywa kama vile ya Balaki na Balaamu.